Yes, hello. Kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Yes, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutuweza kutujalia muda na nafasi wa mimi na wewe ndugu mtazamaji ili tuweze kuendelea kufuatilia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Now, as I always say kwamba tunapozungumzia tiba asili, tiba asili sio uchawi kama vile jinsi ambavyo watu huwa wanaitafsiri. Na pia ningeomba kuwapa ushauri mkubwa sana wale ndugu zangu ambao wanadharau tiba asili. Tumeona tiba asili ikiwa na mchango mkubwa sana katika kuweza kuondoa au kutatua changamoto mbalimbali za magonjwa zikitumiwa kwa usahihi pindi ambapo mtu anakuwa anaugua. Lakini nikupe angalizo pia, pindi ambapo unatumia tiba asili jaribu kuangalia sana unahusika na utaratibu gani wa matibabu, kwa sababu sio kila aina ya tiba asili kwamba unapokiona kiambata fulani cha tiba asili ukasema hii ni dawa, na pindi ambapo umeitumia isishindwe kukupa matokeo chanya, basi utakuwa unashindwa kuambatana na zile njia ambazo ni sahihi za matumizi ya tiba asili. Tunafahamu tunapozungumzia tiba asili lazima tuhusishe matumizi ya mimea ambayo ni dietary approach. Na kwenye mimea tunazungumzia kile chakula ambacho binadamu anatakiwa kukitumia katika mazingira yake ya asili. Tunapozungumzia chakula, let's imagine kwa muda. Imagine hapa mbele yako nimeweka fungu la kwanza, nimeweka matunda, nimeweka apple, nimeweka nanasi, nimeweka ndizi. And then fungu la pili nimeweka nyama mbichi. Fungu la tatu nimeweka mboga mboga mbichi. Fungu la nne nimeweka grains, nimeweka mahindi, nimeweka ngano, nimeweka chochote ambacho ni kibichi. Sawa, au vikavu ambao havijapikwa, yani haijapikwa mikate na kadhalika. Fungu linalofuatia nimeweka nuts and seeds, sawa, zile karanga karanga na kadhalika. And then upo kwenye hayo mazingira, and then nimekuambia moja kwa moja uchague kati ya mafungu ambayo nimekuambia, wewe utachagua kundi gani. Kwa moja kwa moja inatuambia kwamba mimi binafsi nitachagua matunda kwa sababu that's the easiest na ndio kitu ambacho kinani attract kula. I know by perception kwamba hata wewe ndugu mtazamaji utachagua kula matunda kwa sababu huwezi kula nyama mbichi, lakini nyama mbichi simba anaweza kula kwa sababu ndicho chakula chake. Huwezi kula mboga majani mbichi. Mimi na wewe hatuwezi kula, lakini akija herbivorous hapa, akija impala, akija antelope, akija mbuzi, ataona hiki ni chakula chake ambacho kinamfaa, au ng'ombe. Tukija kwenye grains, akija njiwa, tukileta ndege yoyote hapa, njiwa na kadhalika, utaona wanakimbilia kula grains kwa sababu ndicho chakula ambacho kinamfaa na kipo biologically designed kuliwa na wanyama wa aina hiyo, kwa sababu wenyewe wana gizzard. Na ukienda kwenye nuts and seeds utaenda kuona pia mgawanyiko wa wanyama wengine wanaendelea kula vile vyakula katika mazingira yake ya ubichi. Kwa lakini binadamu tumeona kwamba sisi ulaji wetu umebadilika sana, tumeenda kwenye ulaji wa vyakula vya kupika na kadhalika. Kwa kuna a lot of misconception sana inapozungumzia swala la ulaji wa chakula, na ndicho kitu ambacho kinamsababishia binadamu kupata chronic diseases. Tunahangaika na cancer, tunahangaika na kisukari, matatizo ya mifupa, upungufu wa madini, hormonal imbalances mbalimbali, tunashindwa kupata watoto kwa wakati, watu wanafunga ndoa lakini wanakaa zaidi ya miaka wapati watoto, ni kwa sababu ya kushindwa kufuata utaratibu wa asili. Kwa sababu ukiangalia kwenye category hiyo niliyokutajia kuanzia fungu la kwanza matunda na haya makundi mengine katika mazingira yake ya asili, sawa, in a natural way, tutaona moja kwa moja hata kama tukimchukua mtoto mchanga, tukipanga hayo mafungu na tukimwachia yule mtoto afuate, yule mtoto atakuwa attracted na vyakula ambavyo vina rangi. Na vyakula vyenye rangi tunafahamu ni vitu gani? Ni matunda peke yake, kwa sababu that's what attracts us physically. Binadamu sisi tukiona rangi tunavutiwa nayo, sawa, na ndio kitu ambacho kinatupendeza. Ndio maana hata watu wanaofanya aina fulani za mapambo ni lazima wahusishe different types of colors, kwa sababu colors, that's what attracts us. Kwa kwenye matunda we have different types of colors, na kuna hata utabibu fulani ambao unaitwa color therapy, wanatumia rangi kwa ajili ya kumtibu binadamu baadhi ya magonjwa, kwa sababu ya designed biologically kuwa attracted na specific types of colors. Kwa hiyo badilisha mlo wako leo na kuanza kula matunda uweze kuanza kuimarisha afya yako. Now with that being said, naomba tuangalie topic ya leo ambayo inahusiana na kuvimba kwa miguu au kujaa maji, tunaita edema, au kwa lugha nyingine wanaitumia ni swelling. Sawa? Kwa mtu ambaye anapata edema, sawa, ni kwa maana ya kwamba maeneo ya mikononi na miguuni na mara nyingi huwa inavimba, lakini tumeona pia watu wengine pia huwa wanavimba hata uso. Wanakaa kwa muda, then baada ya siku anaona uso wake unavimba, anaenda kufanya check up, anafanya blood culture, anaenda kucheki damu, damu haina shida yoyote, unakuta blood culture ipo okay, lakini bado huyu mtu anateseka na matatizo ya kuvimba mikono, sawa, anavimba miguu kila mara, kila wakati, anashindwa kupata solution, ametumia matibabu mbalimbali, lakini bila kupata suluhisho. Nao leo ninataka tuangalie what's the main cause. Kama tunavyozungumzia kwenye vipindi vyetu vingi, huwa tunaangalia kile ambacho kinasababisha. We are not looking at the symptoms. Kama ni dalili tu za edema, tunafahamu mtu ambaye anavimba mikono na miguu akijibonyeza hivi, sawa, inatengeneza kitu kinaitwa dimple pit. Yani ile ngozi inashindwa kurudi juu kwa wakati mmoja. Akijibonyeza hapa linabakia shimo, anatengeneza kama dimples, sawa, tunaita dimple pit. Wakati mwingine kuwasababishia wale watu kupata maumivu makali maeneo ya miguuni pamoja na mikononi, wakati mwingine hata usoni, anaona kama uso unavuta. Lakini pia tumeona kwa wale ambao kuna watu wengine huwa wanavimba matumbo, tunaita abdominal increase in size. Sawa, yenyewe huwa inasababishwa na ini kushindwa kufanya kazi vizuri. Lakini let's come back, tuangalie sana sana wale ambao wanavimba. Leo tutazungumzia hilo swala la kuvimba tumbo ambalo limesababishwa na ini au yani ini kufeli, yani tunaita cirrhosis. Sawa, leo tuangalie sana sana huku kwenye mikono, kwenye mifumo ambayo tunaita peripheral, sawa, peripheral areas, kwenye mikono na miguu, kwenye lower extremities pamoja na kwenye uso. Kwa nini au ni kitu gani ambacho husababisha mpaka haya maeneo kuvimba? Now as I said, lazima tuangalie the main cause. Siku zote unapopata tatizo lolote ndani ya mwili, don't be focused kuangalia sana ni tibu zile dalili iliweza kuondokana na tatizo. Angalia what's causing the problem. Ukiweza kuondoa the cause, basi hata zile symptoms zitaondoka permanently, and that's what we do. Sasa with that being said, lazima tutambue kwamba katika mazingira ya kawaida au ndani ya mwili kuna takataka za aina mbili ambazo tunahusika nazo kila siku. Kuna takataka za kwanza ambazo tunaziita ni digestive waste, takataka ambazo zinatokana na mfumo wa chakula. Lakini upande wa pili tunahusika na takataka ambazo zinaitwa cellular waste. Hasa leo ningeomba tuangalie sana sana upande huu ambao unahusika na takataka za kwenye seli. Taka ambazo zinatoka kwenye seli huwa zinafanya nini ndani ya mwili au zinachangia vipi katika huyo mtu kuvimba wakati kila mara bila kupata suluhisho sahihi. Now with that being said, tunafahamu kwamba taka kwenye mifumo ya seli, seli ni kama watu wadogo. Ukitaka kuzielewa seli, sawa, tunafahamu binadamu ameumbwa na seli zaidi ya 100 trillion cells, sawa, treli zaidi ya trilioni 100 na zaidi ndani ya mwili. Na hizi seli zote zinalishwa kupitia mfumo wa damu, sawa, na zinasafishwa kupitia mfumo ambao unaitwa lymphatic system. Sawa, mfumo ambao unahusika na kutoa taka ndani ya mwili. Hasa kile ambacho kinalisha ambacho ni blood system, ndio maana watu wengi wanaovimba wanapoenda kufanya check up ya damu, damu inakuwa normal, lakini shida bado ya kuvimba inakuwepo. Haelewi hichi sababu ya yeye kumsababishia kuvimba ni kitu gani. Kwa hiyo leo nataka nikwambie kwamba zile taka ambazo zinatolewa na seli, sawa, cellular waste, mara nyingi zinakuwa ni tindikali, na kutokana na tafiti zimeonekana kwamba zina pH ya 3 ambayo ni very much corrosive, zinaunguza. Sawa, na kuwa na zile tindikali nyingi ndani ya mwili, tunafahamu huu mfumo wa lymphatic system ndio unaohusika na kuzikusanya taka zote ambazo zinatolewa ndani ya seli. Na tunafahamu kati ya seli moja na nyingine kuna nafasi, kwa vile vimiminika vinazunguka kwenye haya maeneo kwa ajili ya kuweza kukusanya takataka zote ambazo zinatakiwa zitoke ndani ya seli. Lakini kitu gani huwa kinatokea? Tunafahamu huu mfumo unapokusanya hizi takataka, huu mfumo wa lymphatic system, sawa, huzikusanya zile takataka na kuzipeleka kwenye vitu vinaitwa lymph nodes, ambazo ni kama septic tank za mwili ambazo zinahusika na kuanza kuchakata zile tindikali ambazo zina pH ya 3 ziweze kubadilika na kupoa na kuwa pH ya 6, ambazo zinatakiwa ziende kukachujwa kupitia mfumo wa figo, sawa, ambao ni tunaita ni kidney filtration, sawa. Kwa inapotokea kwamba figo zako zina udhaifu, na kwenye figo hapa kuna contradictions nyingi, na watu wengi sana wanaweza wakawa na some sort of weakness, wana udhaifu fulani kwenye figo ambao unaweza kuwa umeurithi genetically au unajiletea shida mwenyewe kutokana na lifestyle yako, vyakula unavyokula, sawa, vinywaji unavyokunywa, unywaji wa pombe, sawa, unywaji wa vinywaji ambavyo vimesindikwa, especially kama watu ambao wanapenda kutumia vinywaji ambavyo vina sukari ambayo inaitwa higher fructose concentrated syrup, inaweza ikawa inaharibu ini pamoja na figo zako kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukawa na udhaifu na unatumia hivi vyakula for a very long time, figo zako zikawa zinashindwa kuchuja taka. Na utambua kwamba kukojoa it's part au ni njia mojawapo ambayo inatumika kuondoa maji yaliyozidi, excess water, pamoja na takataka ambazo zinatakiwa zitoke kupitia mfumo wa haja ndogo. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi tunakojoa bila kufanya filtration, tunaondoa excess water peke yake na tunaacha takataka nyingi ndani. Nao kwenye figo zinaathirika sana sana na ulaji wa vyakula vya wanga, sawa, unywaji wa maziwa vina produce vitu vinaitwa glycoprotein acid, ni makamasi ambayo yana tabia ya kwenda kuganda upande wa nje wa figo. Hasa yakiganda upande wa nje wa figo, tunafahamu kitu gani huwa kinatokea.
Huu mfumo wa lymphatic system unashindwa kupeleka takataka zake na kwenda kuzidrain kupitia kwenye figo hapa, maeneo ya chini, maeneo haya. Hasa kinachotokea ni kwamba ni sawasawa na mtu ambaye unashindwa kupeleka maji mbele wala nyuma. Kwa ule mto unaanza kuferment na kuanza kuoza. Kwa nini mikono na miguu ndio ambayo inakimbilia sana kuvimba kuliko maeneo mengine? Kwa nini usivimbe hapa katikati kwenye mkono au usivimbe this area? Sawa, kwa nini? We have to ask ourselves. Now tunafahamu mara nyingi kwenye nerve endings, maeneo haya ya mikono na miguu, sawa, ndipo sehemu za mwisho za mfumo wa neva. Sawa, sasa mara nyingi tunafahamu kutokana na tafiti, a lot of toxins, sumu na takataka nyingi zina tabia ya kwenda ku accumulate, kwenda kujikusanya maeneo ya nerve endings, maeneo ya mwisho ya mikono, yani kwenye mikono na sehemu nyingine za miguu, na wakati mwingine hata kwenye cranial nerves na tabia ya kwenda ku accumulate sana usoni. Kwa unapokuwa una a lot of toxins zime accumulate kwenye maeneo ya mikono na miguu, sawa, au maeneo ya usoni, humsababishia mwili kuingia kwenye protective mechanism kwa ajili ya kwenda kuzi neutralize au kwenda kuzipooza zile tindikali ambazo ndizo sumu ambazo zimeaccumulate kwenye yale maeneo. Hasa moja kwa moja mwili hutumia buffering system, hutumia mfumo ambao, yani hutumia njia mbadala ambayo huenda kwenda kuzipooza zile tindikali au athari ya zile tindikali katika yale maeneo. Now kitu gani huwa kinaenda kutumika? Yanatumika maji, ambayo maji ni kama universal solvent ndani ya mwili, lakini pia baadhi ya madini yanatumika pia ambayo tunaita ni electrolytes, alkaline electrolytes, kwa mfano calcium. Sawa, kwa utakuta maji na electrolytes vinaenda kwenye yale maeneo yenye sumu au tindikali nyingi na zinaenda pale kupooza, na zikikaa kwa muda mrefu that's what causes swelling au tunaita kwa kitaalamu edema. Kwa hiyo kwa muda mrefu ndio maana unaweza ukaona kwamba unapata hilo tatizo la miguu kuweza kuvimba au mikono kuweza kuvimba au sehemu za uso kuweza kuvimba, na unacheki damu, damu inakuwa haina shida. Shida kubwa inakuwa ni kwenye huu mfumo wa lymphatic system, unashindwa kuzikusanya zile takataka ambazo ni tindikali ambazo zimetoka kwenye mfumo wa cell na kuweza kwenda kuzidump, sawa, au kuziondoa kupitia mfumo wa figo. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba figo zako zinakuwa na udhaifu, zinashindwa kuzitoa zile tindikali. Kwa hiyo zikibaki ndani, maji yanatumika kama buffering system, mfumo ambao unaenda kupooza athari ya zile tindikali. Maji na electrolytes vinakusanywa, madini ya calcium vinaenda maeneo yale ambayo kuna accumulation ya toxins, basi inasababisha swelling, unaona maeneo yale yanavimba. Kwa hiyo namna ya kujisaidia unapoanza kupata haya matatizo, the first approach ni lazima ubadilishe mfumo wako wa kula, kwa sababu tunafahamu kama mwili wako unazalisha tindikali, unapofanya mazoezi unazalisha lactic acid, sawa, lakini seli zako zenyewe zinalishwa kupitia mfumo wa damu, lakini pia zinatoa tindikali ambazo tunaziita ni cellular waste. Ni lazima uingize vyakula ambavyo vina alkalinity ya kutosha kwa ajili ya kuweza kuleta hydration kwenye huu mfumo wa lymphatic system, uweze kukusanya zile takataka ambazo zipo kwenye ambazo zinatoka ndani ya seli, sawa, kama jinsi ambavyo nimeelezea hapa. Sasa kinachotokea ni kitu gani? Unapokuwa umekula vyakula vyenye tindikali nyingi, unapeleka tindikali, na kumbuka mfumo wa lymphatic system kiungo chake ni mafuta, na tunafahamu in chemistry tindikali na mafuta vina tabia ya kuwa marafiki, inaleta kitu kinaitwa plaque, sawa. Kwa hiyo inaweza kusababishia hii lymphatic system, yale maji maji ambayo yanazunguka seli yakaweza kuganda kuzunguka seli yako, na mwisho wa siku seli zako zikaanza kuharibika na ukaanza kupata matatizo mengine ya kiafya. Ndiyo maana tunakushauri utumie matunda ili kile kimiminika, sawa, alkalinity ikalete hydration around this area, kile kimiminika ambacho ni lymphatic system kiweze kulainika, ili seli zako zinapotoa taka, zile takataka zake ziweze kukusanywa na lymphatic system na ziende kuwa dumped eneo sahihi ambalo ni kwenye figo, na ziweze kuchujwa na kuweza kutoka nje kupitia mfumo wa haja ndogo. Now with that being said, pia lazima tuangalie pia ufanyaji kazi wa tezi, I mean figo zako, kwa sababu kama figo hazina uwezo wa kuchuja, basi unaweza kuanza kuona athari mbalimbali ambazo zinaanza kutokea. Now kuna program maalum ambayo tunayo kwa tunafanya kwa ajili ya kuweza kuziboost figo ziwe na uwezo bora wa kuweza kuchuja, lakini pia kuna formula maalum ya mitishamba ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuweza kuhydrate, sawa, na kuleta nishati inayotakiwa kwenye seli za figo ili ziweze kufanya kazi yake ya kuchuja hizi taka. Na hapa baada ya kushughulikia figo ni lazima pia tuje kuangalia tezi za adrenaline, kwa sababu tunafahamu tezi za adrenaline zinahusika na kuweka nishati kwenye production ya neurotransmitters, sawa, kwa ajili ya kuboost huu mfumo wa nerve ambao unaitwa autonomic nervous system ambao una control mifumo yote ya kutoa taka, sasa kwenye upande wa utumbo katika kutoa takataka za mmeng'enyo wa chakula, lakini pia zinahusika na kuweka nishati ya kutosha kwenye figo kwa ajili ya kuweza kusaidia uchujaji wa taka. Kwa hiyo mara nyingi hata tezi za adrenaline zinapokuwa na udhaifu, figo nazo zinakuwa na udhaifu. Kwa hiyo ni lazima na ni muhimu sana, lazima tuje kufix tezi hizi za adrenaline ambazo zinahusika na uzalishaji wa neurotransmitters, especially upande wake wa ndani tunaita kwenye adrenal medulla. Then after that we have to go after your lymphatic system. Sawa, huu mfumo wa lymphatic system kama upo weak pia, sawa, ni lazima tu power up kwa kutumia baadhi ya mimea ambayo tunayo katika kituo chetu, unaweza kusaidia kuweza kuweka nishati au nguvu ya kutosha kwenye mifumo ya seli ambayo ipo kwenye huu mfumo wa lymphatic system, ili uweze kuwa na uimara wa kutosha wa kuweza kukusanya takataka ambazo zipo ndani ya ambazo zinatoka kwenye cells, ili uweze kuondokana na matatizo haya ya kuvimba miguu. Now I want to prove to you kwamba kuvimba kwako kwa miguu, sawa, tatizo lake lipo kwenye huu mfumo wa lymphatic system. I know mimi na wewe ndugu mtazamaji tumeshawahi safiri na tukakaa kwa muda mrefu sana kwenye basi. Sawa, mara nyingi tunapokuwa tumekaa muda mrefu miguu ina tabia ya kuvimba. Now tunajiuliza ni kwa sababu gani au ni system gani ndani ya mwili ambayo husababisha ile swelling. Now with that being said, tuje kwa tuangalie hii mifumo miwili, mfumo wa damu pamoja na mfumo wa lymphatic system. Blood is not the problem, kwa sababu damu ni upande wa jiko, sawa, ni upande ambao unahusika na kupeleka virutubisho, nishati za kutosha kwenye seli ili seli iweze kufanya shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo damu tunaita kama ni jikoni. Lakini na pia damu mzunguko wake ndani ya mwili hutegemea sana ufanyaji kazi bora wa mapafu, sawa, kwa kutumia kitu kinaitwa atmospheric counter pressure pamoja na mapigo ya moyo, sawa, your heart function. Kwa hiyo hivi viungo viwili, mapafu na moyo, vikiwa havipo, damu haiwezi kuzunguka. Sawa, lakini tuje tuangalie kwenye huu mfumo wa lymphatic system. Mfumo wa lymphatic system hauna kiungo chochote ambacho kinahusika na kusaidia kimiminika chake kiweze kumove au kiweze kuwa na flow up and down. Sawa, kwa hiyo moja kwa moja hichi kiungo kinategemea physical activities. Sawa? Yaani shughuli mbalimbali, ile kutanuka na kusinyaa kwa misuli ndio husaidia kuweza kumove kile kimiminika na kuweza kupeleka takataka kwenye maeneo sahihi, kupeleka kwenye lymph nodes, lakini ishatoka kwenye lymph nodes ambazo ni septic tank ziweze kuchujwa kupitia mfumo wa figo. Ndio maana Mwenyezi Mungu kama our creator, Mwenyezi Mungu ukiangalia lymph nodes, vile vinundunundu ambao vipo ndani hapa, kama ukiangalia vizuri utaona kama kuna vinundunundu fulani tunaita ni lymph nodes. Hizo ndizo septic tanks za mwili. Sawa, kwa wingi utaziona ziko accumulated maeneo haya ambayo huwa tunayafanyisha mazoezi muda mwingi. Kwa sababu aliziweka pale ni kwa sababu at some point toka umeamka asubuhi, yani huwezi ukakaa bila kumove shingo. Kwa hiyo utaimove left and right, utaipandisha juu, utaishusha, utaangalia chini. Lakini pia ameziweka nyingi upande huu kwenye axilla, maeneo ya makwapa. Sawa, utatembea lazima utamove mikono. Sawa, hii locomotion lazima iwepo kwenye locomotion lazima hii ihusike. Sawa, kwa hiyo kufanya hivi ile contraction and expansion ya muscles husababisha kile kimiminika cha lymphatic system kiweze kumove. Lakini the same applies to your feet. Unapokuwa unatembea ile contraction, sawa, na expansion, kutanuka na kusinyaa kwa misuli husababisha hichi kimiminika kiweze kumove. Sasa unapokuwa umekaa muda mrefu, especially huko kwenye lower extremities, inasababisha ile kutanuka na kusinyaa kusiwepo. Yani physical activities hakuna. Kwa hiyo moja kwa moja huu mfumo wa lymphatic system unaenda kuaccumulate. Ukiaccumulate basi moja kwa moja husababisha swelling, kwa sababu zile toxins, sawa, au zile acids zinashindwa kutolewa kwa sababu hamna contraction. Lakini despite that, moja kwa moja, sawa, mwili wako unatengeneza, unachukua maji, sawa, ambayo ni electrolytes, I mean maji pamoja na hizo electrolytes kwa ajili ya kwenda kule ambako hakuna movement ya zile tindikali. Zile tindikali zimekaa, zimeaccumulate kwa sababu hakuna mazoezi, hakuna mtu anatembea, umekaa kwenye basi muda mrefu, hours. Sawa, straight ahead that tells you kwamba haya maji pamoja na hizo electrolytes zinaenda pale kwenye hii mifumo kwenye lower extremities kwa ajili ya kwenda kupooza zile athari ya tindikali. Pindi ambapo umeanza kutembea, tukianza kutembea everything gets back to normal. Sawa, yani ukishatembea kidogo unaona miguu yako ile kuvimba kwake kumepungua, ni kwa sababu ile contraction na expansion imeanza kusababisha vile vimiminika vimeanza kumove na kusogea na kwenda kwenye maeneo sahihi kwa ajili ya kwenda kuchujwa zile tindikali kupitia mfumo wa figo ziweze kutoka nje. Kwa hiyo hapa kitu ambacho natakiwa tukiwekee point au our main key katika kujisaidia matatizo haya ya kuvimba usoni pamoja mikononi na miguuni, hata kwenye maeneo mengine mbalimbali. First of all, ni lazima ubadilishe mlo wako wa kula. 80% of your diet has to be fruits, and then after that ni lazima uhusishe mimea, mitishamba, botanical formulas ambazo zitaweza kusaidia kuboresha mfumo wako wa tezi ya adrenaline ambayo inasaidia katika uzalishaji wa neurotransmitters, kupower up mfumo wa nerve ambao unaitwa autonomic nervous system uweze kufanya kazi. And then after that ni lazima pia ushughulikie Figo zako ambazo zinahusika na kuchuja taka. And then after that tunaenda kutumia formula ambayo inahusika na lymphatic system iweze kuchuja takataka zake au kuzikusanya zile takataka ambazo ni tindikali ziweze kutoka na ziende kuwa dumped kwenye figo na ziweze kuchujwa kupitia mfumo wa, I mean, zitoke kupitia mfumo wa haja ndogo. Now with that being said, tumeona kwamba ulaji wa vyakula vya tindikali ndio unaleta shida kwenye hii system. Kwa hiyo punguza matumizi ya protein, punguza vyakula ambavyo vinatengeneza tindikali nyingi ndani ya mwili, ulaji wa nyama, ulaji wa samaki, hata kama ni kuku. All of these things, hizi ni dead tissues. Sawa, kama ni dead tissues wewe inakusaidiaje? Yaani hakuna kitu ambacho, there is nothing positive coming in your body ukiwa umekula nyama ya mtu mwingine au nyama ya kiumbe kingine ambacho kinakuwa kimekufa. Kwa hiyo straight ahead nenda kwenye kula vitu ambavyo vina uhai, kula matunda, kula mboga mboga by 20%, sio kwa wingi sana, lakini 80% atakayo matunda ili uweze kuleta afya bora ndani ya mwili wako na uweze kuimarika. Na kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana jengo la Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana tukuhudumie afya yako, inategemeana na maamuzi yako utayoyafanya leo. Karibu sana.